Hi guys, mimi ni Charles wa Tanganyika TV nikiwa na Sebastian nyuma kamera. Hapa tumekuja katika jiji la F3 ambapo kundi la vijana wawili ambapo linaongozwa na Dalesa Ngoi pamoja na Emmanuel ambapo wanaishi Marekani Tennessee. Wamejiona watoe msaada kwa akina mama wasiojiweza na wajane ambao wanaoishi katika jiji hili la F3. Siku ya jana walikuwepo katika jiji la R1 na kesho kutwa watakuwa Detroit. Kwa hiyo ni mgao ambao unaoambatanisha mchele kilo moja, nusu ya sukari pamoja na sabuni. Sasa hivi tumeona Tanganyika TV, hatuwezi tukacheza mbali, tuje tuangalie ni kipi ambapo akina mama hawa wameweza kuwashukuru vijana hawa ambao wamejitolea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, leo tutaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa taasisi hiyo binafsi, wataweza kuzungumza mawili matatu. Kwa hiyo usitoke kando na kingamuzi chako na usikose kulike na kusubscribe pia na kushare na watu wengine waangalie kinachofanyika ndani ya kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu mkoani Kigoma wilayani Kasulu. Ile hapa ndo jopo nzima ambapo unaona kwa macho yako jinsi gani wanavyojishughulisha na ugawaji huu. Ni akina dada watatu na vijana wawili. Vijana wa Mungu hawa wanachapa kazi vizuri sana. Wengine wakivalisha watoto vidazo. Haya bana. Okay, naam. Charles Msembe anakutana na mama ambaye amepokea msaada kutoka kwa dada Lesa Ngoi pamoja na Emmanuel. Na hapa anatoa shukrani zake lakini itakuwa kwa kilugha. Amama yo.
Mwabe elonge.
Washukuru vile bano watu wawili leo msaada.
Ine nashukuru niitenda bino. Mwene omba abahelele. Na achi osa bale mutumia uo. Twakanya ubale manga lyapula manga. Twakanya lunge lunge nakanya ine. Nilelosa ito.
Asante sana. Mao bonge karibu. Bonge kuchwa bena.
Twakanya manga tata bechu unu tusili walemavu wa makulu malwa chikila aina. Mungu abashailie mamangu tutumila butwite buno bwifalizi bechu lane china amnazo swedi.
Asante sana mwanomba uelewe. Lobe chini beni ma.
Ine nili yanja Adolfina wa F3 bitanu iyomi. Bajani bose ba F3 bashukuru na bazee bose bashukuru manga mwene omba ilele benu mbyose bimule molonda o mwene omba be obo obanda nenu alende benu acho mule mutumia abe ebaraka obyose mule molonda mbakalu musuku longitwa imutusaidia abe changibwe.
Amen. Bilo kuchwa bena.
Nikibuchiwa Siona Ramazani, nikiwa na classe F3 classe 15. Twakocha manga nosi mwakole manga umule muzidi bana iki oki mitema vivyo bechose bajane na basiojiweza twakocha abe chabariki benu oachi osamo mutumia umule abe chabe nenu mwakole manga.
Asante sana. Ambaye wao ndo wanasimamia taasisi hiyo ya vijana wawili ambao wanatoka huko Tennessee, da Lesa Ngoi pamoja na Emmanuel. Na huyu ndo ambaye anahusika kwa ugawaji, tuseme yeye ndo CEO hapa. Okay, karibu kiongozi.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Mlato Samueli.
Mlato Samueli.
Ndio.
Watu walitaka kujua kwa nini na nyinyi mmeanzisha jukumu hili kama ministry wanazozifanya hapa kambini Nyarugusu kwa kugawia mayatima nani wasiojiweza na wajane.
Ni kweli, kwanza tushukuru Mungu sana. Tushukuru Mungu sana kwa vijana wetu ambao wanajitolea kwa kazi hii. Kazi hii tumeipokea kutoka kwa vijana ambao wako Tennessee kwa ajili ya misaada mbalimbali ya kupea wasiojiweza hapa kambini. Na kwa sababu tumehusishwa, tumeitwa, tukaona ni vema tukubali wito. Tukubali wito, tuambatane nao ili kufanya kazi hii.
Nafikiri wewe ndo ambao unasimamia jopo lote ile ambalo liko pale katika swala la ugawaji. Ni ugumu upi ambao mnakutana nao lakini?
Ugumu upo kwa sababu watu ni wengi na idadi ambayo tumepewa ya kuwagawia watu ni ndogo. Unakuta kwenye kijiji kuna labda wasiojiweza pamoja na wayatima wanafika 200, lakini sisi tumepewa idadi ya 80 au 100. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajabahatika kupokea inakuwa ni vigumu. Lugha zinatoka mbalimbali, sijui nini, mara sitakongoa, mara nini. Hizo ndo changamoto tunazokumbana nazo.
Oh. Okay, asante sana. Mara nyingi watu wa ministry na baadhi ya makundi mengine wanagawa chakula tu kwa mayatima na mbona si kwa sikukuu watu hawajitumi hata kutuma ng'ombe angalau hata kama mbili nne ili wazee na wenyewe wajivinjari? Hapo pengine nyinyi mnazungumzaje au nyinyi ndo mtaanza na hilo swala?
Ni kweli hicho kitu watu wengi sana wana mazoea ya kugawa sijui mchele nani sabuni, ila na sisi tumeanza na hivyo hivyo, lakini nadhani kwa hatua nyingine tutakuwa na vitu vingine ambavyo tutagawa tofauti na mchele na sabuni pamoja na sukari, maana mawazo tunayapanua sana, tunayapanua sana. Na kuhusu hilo, mwisho wa mwaka unajua kila mtu anaangalia ndugu yake yupo. Kwa hiyo watu wengi sana wanajielekeza majumbani.
Okay, pia kuna wanafunzi mayatima. Kwa upande wa uniform hapo na penyewe mnajipangaje au ndo bado mwanzo?
Ndio mimi siwezi nikayaongea yote sababu ni mengi ambayo tunayapanga kuhusu misaada kwa watu mbalimbali. Hivi tumeanza ni kwenye vijiji, tutaingia mpaka kwenye makanisa na tutafika mpaka mashuleni. Hilo lipo.
Masponsor hapa nimeona ni wawili, vipi katika jukumu lote hilo wataweza au ungetaka wao wapanue wigo waombe misaada sehemu nyingine wapate management ili taasisi hii izidi kuwa kubwa?
Ndiyo, hilo tunaliomba kwa watu wengine ambao labda wanaweza wakatusaidia kusapoti kazi ambayo tunayo, kwa sababu watu ni wengi. Watu ni wengi na wadhamini ni wachache. Inaweza kafikia kipindi hata na wenyewe watachoka wakasema hata na sisi pia ni watu. Lakini kwa sababu kwanza kitu kinaanza na watu wawili au mmoja, kikapata watu wengine wa kusapoti. Kama kuna sapoti yoyote tunaweza tukahitaji na tunaweza tukaipokea.
Asante sana. Nini ambacho nawaambia watu wote wanaokutazama kwa jumla na wapenzi wa Tanganyika TV?
Ndio wapenzi wa Tanganyika TV na watu wote, naweza nikawaambia tu tushikamane kwa hili, ili kana kwamba wazee wetu waone kwamba tunawajali sana, pamoja na wayatima waone eti kwamba kuna watu wengine ambao wako nyuma yao. Kwa hiyo tushikamane kwa mtu yeyote ambaye anaweza kawa na msaada, anaweza kaleta tukasaidiana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Ndio.
Okay. Na mtazamaji wa Tanganyika TV, tulikuwa katika jiji la F ya tatu hapa. Jana kama nilivyokuambia walikuwa katika jiji la R ya kwanza na kesho kutwa wataingia Detroit. Kwa hiyo ni ugawaji tu. Ni kazi ya Dalesa pamoja na Emmanuel. Pongezi sana kwao na jopo nzima ambalo linahusika kwa ugawaji hapa kambini. Mimi niseme tu tukutane siku kama na ya leo. Ikiwa una support yako unaweza ukatucheki tuna namba zetu hapo, alafu tutawatafuta wahusika. Ulikuwa na mimi Charles Msambia wa Tanganyika TV na Sebastian nyuma kamera. Ciao, bye bye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.